Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin alayhi afdalus salatu wa atammu taslim, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman wa tuqan wa salahan ya arhamar rahimin. Tuliishia wapi? Naam. Safha ya 38. Ikhtalafa ulama. Kuna wanaosema 25, 20, ni safha ya 29. Inda qawlihi wa in qala huwa man qasada khashaba. Naam. Naam, tunaendelea na munakasha ambao unalenga kuwaongoza watu wa batil ambao wamejifungamanisha na kuabudu au kuzielekeza ibada kwa viumbe wasiostahiki kuabudiwa, lakini wakiwa na shubha ya kwamba hiyo sio ibada au tunamwabudu Allah na nyinyi mmetuelewa vibaya. Sasa munakasha huu ni wa kuwaelewesha kwamba hapana, hivyo mlivyoelewa sivyo, kwa sababu mnalolifanya ndio lile lile walilolifanya washirikina wa mwanzo, na Qur'ani ikaja ikiwatahadharisha na shirki hiyo. Na hoja mnazozizungumza ni zile zile walizozitumia washirikina wa mwanzo na Qur'ani ikaja kuzibatilisha. Kwa hiyo lengo ni kuwatoa huko waliko ili warudi katika njia ya sawa, wajue maana ya ibada na kwamba ibada ni haki ya Allah peke yake. Fa in qala au wa in qala, kwa sababu swali la nyuma lilotangulia akisema mshirikina kwamba shirki maana yake ni kuabudu masanamu na sisi hatuabudu masanamu, mwambie kwani nini maana ya kuabudu masanamu? Tulisoma jana hiyo. Kwani atadhunnu annahum, unadhani kwamba, nimerudi nyuma kidogo ili tuweze kupata namna ya kuyaunga maneno vizuri. Atadhunnu annahum, wewe unadhani kwamba hao wa mwanzo, washirikina wa mwanzo, ya'taqidun, walikuwa wakiitakidi anna tilka al-akhshaba wal ahjar, yale masanamu ya miti ya kuchonga, masanamu ya mawe walioyatengeneza, wal ahjar, na mawe, je, waliitakidi takhluqu, kwamba vinaumba vitu hivyo, watarzuku, na vinawaruzuku, watudabbiru amra man daaha, na vinaendesha mambo ya yule atakayeviomba. Fahadha yukadhibuhu alquran, kwamba kama unauelewa huu, sio Qur'ani yenyewe inakataa, hawakuwa wakiamini hivyo. Sawa sawa, kama qala taala, kama anavyoeleza Allah kwamba Qur'ani ilikuwa ikija na hoja kama hizi, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema ewe Muhammad waambie, kwani ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Kutoka mbinguni anateremsha maji au mvua ambao ndio sababu ya riziki, na kutoka ardhini inaota mimea kupitia mvua iliyonyesha kutoka mbinguni, kisha mnapata riziki zenu. Nani anafanya hivyo? Walikuwa wanakubali kwamba ni mmoja tu ambaye ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuyaelekea masanamu yao ya mawe na miti hawakuyaelekea kwa sababu ya mimiliki riziki zao. Walikuwa na maana nyingine. Sasa tuendelee. Wa in qala, ikiwa atasema huyu mushriki, huwa man qasada khashabatan au hajaran, Kwamba mshirikina ni yule anayekusudia sanamu khashabatan, aidha ni ya ubao imechongwa, au hajaran, au jiwe, au binyatan ala qabrin, au ni jengo lililojengwa juu ya kaburi. Yale makaburi yanayoadhimishwa ndugu zangu yanajengewa qibab, kuna majengo makubwa yamewekwa katika namna nzuri, na kuna wasimamizi ambao wanaitwa sadanatul qubur. Na haya ni maslahi maalum ya watu. Msione hizi ibada za kuabudu makaburi kwamba hazina maslahi. Wale wasimamizi wale ndio wananufaika na zile sadaka zinazokusanywa pale, na hao ndio wanaozitetea, kwa sababu ukizipiga vita unagusa matumbo yao. Au ghairihi, au vinginevyo. Yad'una dhalika wayadhbahuna lahu wayaqulun innahu yuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba wanachinja katika makaburi au maeneo hayo, na huku wakisema innahu yuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba huyu tunayemkusudia kwa kufanya vichinjwa na mengineyo anatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadfa'u Allahu anna bibarakatihi, na Allah anatukinga na kutulinda kwa baraka za mtu huyu. Wayu'tina, na anatupa anavyotupa mahitaji yetu, bibarakatihi, kupitia baraka zake. Faqul, mwambie sadaqta, unachokisema ni kweli. Wa hadha huwa fi'lukum, na haya ndiyo yale yale mnayofanya nyinyi. Kama walifanya hayo unayoyaeleza ni kweli kabisa, na nyinyi ndiyo myafanyayo, inda al-ahjar, katika hayo mawe mnayoyaadhimisha, wal binayati allati ala al-qubur, na kwenye majengo hayo makubwa yaliyojengwa katika makaburi, wa ghairiha, na vinginevyo. Fahadha, basi mtu huyu mwenye majibu haya, aqarra anna fi'lahum hadha, atakuwa tayari amekiri na kukubali kwamba matendo yao haya huwa ibadatul asnam, ndiko kuabudu masanamu kwenyewe, wa huwa almatlub, na hilo ndio linalotakiwa. Yani sio linalotakiwa kuabudu makaburi, kinachotakiwa huko kukiri kwenyewe. Maana mtu ukienda naye ndugu zangu taratibu, kwa hoja ambazo zinaingia akilini, anaelewa. Na hapa nitoe tambihi moja, sisi maduati wakati mwingine tunakosea, na haya nadhani mnayasoma au tunayasoma katika misingi ya dawa, usulu dawa. Unapomlingania mtu aliyetoka katika njia ya sawa, lengo lako liwe ni kwamba Allah ampe hidaya kupitia wewe, sio lengo lako ionekane umemshinda. Tusiwe na nia hiyo. Muombe Allah ampe uongofu, ajalie maneno yako ayaelewe, iwe ni sababu ya kuongoka kwake, kwa sababu akiongoka wewe ndiyo mnufaika namba moja kabla ya yeye. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Lakini tunapokosea ni wapi? Unapoifikisha haki katika sura ya mapambano. Sasa hawa kuburiyin, watu ambao hawajui maskini, hawajapata uongofu, wameshikamana na vitu ambavyo ni khurafat, ni batil, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanahitaji kuwaonea huruma. Na hata kama tunajadiliana nao, wajadilhum billati hiya ahsan, kwa namna iliyokuwa nzuri. Mtu akikuona una nia njema na yeye anakubali hoja unazompatia. Wayuqalu lahu aidan, na ataambiwa vile vile, qauluka, maneno yako uliyoyasema, ashirku ibadatul asnami, kwamba ushirikina si vinginevyo isipokuwa ni kuabudu masanamu. Hal muraduka, je, makusudio yako, muradi wako, anna shirka makhsusun bihadha, Unaposema ushirikina ni kuabudu masanamu, je, uelewa wako umeishia hapo tu kwamba ushirikina umefungamanishwa tu na kuabudu masanamu? Wa anna li'timada ala salihin, na kwamba kule kuwategemea watu wema, wa duaahum, na kuwaomba, la yadkhulu fi dhalik, hilo wewe unaliona halingii katika ushirikina. Swali limeeleweka. Fahadha yarudduhu ma dhakara Allahu fi kitabihi, kama uelewa wako ni huo, basi uelewa huu yarudduhu, unakataliwa, unarejeshwa na nini? Na yale aliyoyataja Allah katika kitabu chake, min kufri man ta'allaqa ala almalaikati. Allah ametaja ndani ya Qur'an kwamba amewazingatia wale waliojifungamanisha na malaika wakawaomba malaika badala ya Allah, amewazingatia kwamba wamekufuru, au waliojifungamanisha na Isa ibn Maryam au salihin au waja wema. Kwa hiyo ushirikina sio tu kuabudu masanamu, hapana, bali hata kule kujifungamanisha na waja wema, aidha manabii au malaika au wengineo. Fala budda an yuqirra laka, ukimpa hoja hii hapana budi ni kwamba atakukubalia, atakiri anna man ashraka fi ibadati llahi ahadan min as-salihin, ya kwamba mwenye kumshirikisha yoyote katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wema, fahuwa ashirku almadhkuru fil Qur'an, hiyo ndiyo shirki hasa iliyotajwa ndani ya Qur'an. Wa hadha huwa almatlub, na hilo ndilo linalotakiwa alielewe na alikiri na kulikubali. Wa sirru almas'ala annahu idha qala ana la ushriku billah faqul lahu wama shirku billah fasirhu li. Anasema siri iliyopo katika masala haya, katika kujadiliana na mtu huyu wa batil, mshirikina huyu ambaye shirki yake ipo katika nini? Tatamathalu fi taalluqihi bisalihin, shirki yake ipo katika kujifungamanisha na kuwaadhimisha watu wema. Idha qala, atakaposema ana la ushiriku billah, mimi bwana simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, basi muulize umwambie wama shirku billah, huko kumshirikisha Allah ni kupi? Fasirhu li, hebu nifasirie unavyoelewa wewe maana ya kumshirikisha Allah. Fa in qala ana la a'budu illa Allah wahdahu, akisema mimi namuabudu Allah peke yake. Maana ya maneno haya nirudie ili upate kuyaelewa. Akisema mtu kwamba mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ushirikina ni kuabudu masanamu, utamuuliza nini maana ya kuabudu masanamu? Atasema mimi namuabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faqul, muulize swali hili, ma maana ibadatullahi wahdahu, kwani nini maana ya kumwabudu Allah peke yake? Fasirha li, nifasirie maana ya kumwabudu Allah peke yake kwa uelewa wako. Yani idha daa almushriku annahu la ya'budu illa Allah wahdahu fas'alhu ma ma'na ibadatullah wa hinaidhin la yakhlu min thalathi halat. Asema tumsikilize kidogo hapa Sheikh Uthaymeen katika maelezo haya, anasema hivi: unapojadiliana na mushriki ambaye amejifungamanisha na hizi ibada za kuabudu watu wema, Idha daa hadha almushrik annahu la ya'budu illa Allah wahdahu fas'alhu ma ma'na ibadatu Allah wahdahu fahina idhin la yakhlu min thalathi halatin. Unapomuuliza mtu swali hili itakuwa ni moja kati ya mambo matatu. Moja, an yufassiraha bima dalla alayhi alquran, aidha akupe tafsiri sahihi ya ibada iliyokuja katika Qur'an. Wa hadha huwa almatlub walmaqbul. Kama atafanya hivyo, mmemaliza mjadala. Hilo ndilo litakiwalo. Wabihi yatabayanu annahu lam yuhaqqiq ibadata Allahi wahdahu haythu ashraka bihi. Kama ataielewa tafsiri sahihi ya ibada iliyokuja katika Qur'an na akakutajia, mjadala umeisha. Kwa hiyo inabainika kwamba kumbe anayoyafanya ni nje ya ibada iliyokusudiwa. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, alla ya'rifa ma'naha. Aidha anaweza kuwa hajui maana ya ibada, kama ilivyo Waislamu wengi ambao hawajasoma, hawajui maana ya ibada, au aidha wanaielewa ibada kwa maana finyu. Kuna mambo ambayo ni ibada bali hasa ndiyo makusudio ya ibada, watu hawajui kama ni ibada. Kwa mfano ibada ya dua, sehemu kubwa ambayo watu wanamshirikisha Allah ni katika masala ya dua. Bali Waislamu wengi ukiwaambia ibada, hutafsiri ibada kwa maana ya nguzo tano za Uislamu basi. Lakini zile ibadati ambazo ni kubwa, al-ibadatu al-qalbiyya, al-khawfu wal-raja wal-khashya wat-tawakkul wal-inaba, hizi hawajui wengi kama ni ibada. Kwa hiyo aidha alla ya'rifa maanaha fayuqalu kaifa tad'i shay'an wa anta la ta'rifuhu. Kwa hiyo akikwambia mimi sijui maana ya ibada au akakupa tafsiri isiyokuwa sahihi, mwambie vipi wewe unadai kwamba unamwabudu Allah peke yake hali ya kuwa maana ya ibada hujui? Am kaifa tahkumu bihi li nafsik, au vipi unajihukumia wewe katika nafsi yako kwamba unamwabudu Allah peke yake? Wal hukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, hali ya kuwa kulihukumia jambo kunategemeana na uelewa sahihi wako katika jambo hilo, na wewe hujui. Kwa hiyo hujaielewa ibada, huwezi ukasema unamwabudu Allah peke yake. Au hali ya tatu, an yufassira ibadata Allahi bighairi ma'naha, aidha ataifasiri ibada kwa maana isiyokuwa maana yake. Wa hina idhin, na wakati huo basi yatabayanu lahu khata'uhu, hapa itambainikia mwenyewe kwamba kumbe anakosea. Bibayani almaana ash-shar'i lishirki wa ibadati al-awthan wa annahu alladhi yaf'alunahu bi'ainihi wa yad'una annahum muwahhiduna ghayru mushrikin. Hapa itambainikia kwamba uelewa wake ni tofauti na hayo wanayoyafanya wakidhani kwamba ni ibada na wao sio washirikina, itakuwa hawako sawa. Turudi katika matni yetu. Fa in fassaraha bima bayyanahu alquran fa huwa almatlub wa in lam ya'rifuhu fa kayfa yadda'i shay'an wa huwa la ya'rifuhu. Hiyo ni hali ya pili. Hali ya tatu, fa in fassara dhalika bighairi ma'nahu, kama tafasiri ibada kwa maana isiyokuwa maana yake, bayyanta lahu alayati alwadihati, hapo sasa utambainishia aya zilizo wazi kabisa, fi maana shirki billah, zinazoeleza maana ya kumshirikisha Allah, wa ibadati al-awthan, na zinazoeleza ibada ya masanamu, wa annahu alladhi yaf'alunahu fi hadha az-zamani bi'ainihi, na kwamba hayo ndiyo wanayoyafanya katika zama zetu, bi'ainihi, kwa dhati yake hasa. Wa anna ibadata Allahi wahdahu la sharika lah, na kwamba kule kumwabudu Allah peke yake pasina mshirika, hiya allati yunkirunaha alaina, ndiyo hilo wanalolikataa kwetu. Wayasihuna fihi, na wanapiga makelele katika ibada hiyo, kama saha ikhwanuhum kama walivyopiga makelele ndugu zao, yani washirikina wenzi wao, haithu qalu, pale waliposema kama ilivyonukuu Qur'an, aja'ala al-alihata ilahan wahidan, mbona huyu Muhammad anataka kufanya muabudiwa awe mmoja tu? Inna hadha la shay'un ujab, hili ni jambo la kustaajabisha. Linastaajabisha vipi? Tunao waungu wetu, tunao mabwana wakubwa wetu, haki zao zitakuwa zipi kama tutamkusudia huyo mmoja? Washirikina wale wa mwanzo walipolinganiwa katika tauhidi walisema hivi, na washirikina wa zama hizi wanapozuiliwa vile walivyojifungamanisha navyo, maneno yao yanakuwa ni haya haya, nyinyi hamjui nafasi za mabwana wakubwa hawa. Tuko pamoja? Baada ya masala hayo ikaja unwani nyingine, shirkul mutaakhirin a'zamu min shirki al-arabi al-awwalin. Sheikh anaona rahimahullah ushirikina wa watu wa zama hizi waliokuja baada ya wale washirikina wa mwanzo, ushirikina wao umeadvance zaidi, umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko ushirikina wale wa mwanzo. Wale walioasisi ushirikina wa mwanzo, hawa waliokuja baadaye wamekuwa ni wabobezi katika shirki kuliko wale wa mwanzo. Haya maneno ukiyatazama unaweza ukasema haiwezekani bana, wale waliabudu masanamu, hawa sasa hawaabudu masanamu. Sikiliza mchanganuo Sheikh anavyoeleza. Fa in qala, atakaposema mshirikina akaleta shubha kwamba innahum la yakfuruna bidu'ail malaikati wal anbiya wa innama yakfuruna lamma qalu al malaikatu banatullah, akisema kwamba washirikina wale wa mwanzo wao hawakukufurishwa kwa sababu walikuwa wanawaomba malaika au manabii. Hapana, wa innama yakfurun, lakini si vinginevyo isipokuwa wao walikufuru, walizingatiwa wamekufuru pale waliposema almalaikatu banatullah, kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Wa inna lam naqul inna Abdal Qadiri ibnullah, kwamba wale walipata kusema kwamba malaika walikuwa wanaitakidi kwamba malaika ni watoto wa kike wa Allah, lakini sisi ambao tumejifungamanisha na Abdul Qadir al-Jailani na wengine mfano wake, sisi hatusemi Abdul Qadir ni mtoto wa Allah wala ghairahu, au mwinginewe katika waja wema ambao tumejifungamanisha nao, hatuwaitakidi kuwa ni watoto wa Allah. Vipi mnatufananisha na wale? Ndio hoja hiyo. Hoja imeeleweka? Fal jawab, majibu yatakuwa hivi: inna nisbatal waladi ila Allahi kufrun mustaqil. Elewa, kule kumnasibishia Allah mtoto, huo ni ukafiri unajitegemea, hakuna tatizo, unajulikana huo. Qala Allahu ta'ala, kwa sababu Allah jalla wa ala amesema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad. Hii ni dalili inaonyesha kwamba Allah ni mmoja wa pekee. Allah ndiye ambaye tasmudu ilaihi alkhalaiq, viumbe wote wanamuelekea kwa haja zao na mahitaji yao. Wal ahadu, na aliye mmoja, maana yake alladhi la nadhira lahu, hana mfano wake. Wasamadu huwa almaqsudu fil hawaiji, maana yake as-samad ni mwenye kukusudiwa katika mahitaji yote, yani viumbe wake wote wanamkusudia yeye kwa mahitaji yao. Faman jahada hadha, Atakayelikanusha hili faqad kafara, anakuwa amekufuru, walau lam yajhadi sura, hata kama hakuikanusha sura. Kwa hiyo kule kusema malaika banatullah, hiyo ni ukafiri unajitegemea. Waqala ta'ala, na amesema Allah mtukufu, mattakhadha Allahu min waladin, Allah jalla wa ala hakujifanyia mtoto. Wama kana ma'ahu min ilahin, na hakuwa pamoja naye Allah Mungu mwingine. Allah hakujifanyia mtoto na wala hakuna Mungu mwingine pamoja naye. Fafarraqa baina an-naw'ain. Ukiangalia aya bitaammul, kwa kuzingatia hapa Allah ametofautisha mambo mawili. Hizi ni itikadi mbili tofauti. Mattakhadha Allahu min walad, Allah hakujifanyia mtoto. Kwa hiyo ukiitakidi Allah ana mtoto, huo ni ukafiri. Wama kana ma'ahu min ilah, hii ni kadhia nyingine. Allah hakuwa pamoja naye Mungu mwingine mwenye haki ya kuabudiwa pamoja naye, hii nayo ni kufuru nyingine. Sijui kama mmepaelewa hapa. Kwa hiyo inavunjwa hoja ya kwamba wale walikufurishwa sio kwa sababu walikuwa wanawaomba malaika, walikufurishwa kwa sababu walikuwa na itikadi kwamba malaika ni watoto wa Allah. Umeelewa? Majibu ndio yanakuja, hapana. Itikadi ya kuitakidi kwamba Allah ana mtoto ni ukafiri kando, lakini kuamini kwamba yuko mwingine anayeweza kuombwa pamoja na Allah, huo nao ni ukafiri mwingine. Ndio maana dalili imepambanua yote mawili. Fafarraqa baina an-naw'aini, Allah akazitofautisha aina hizi mbili. Waja'ala kullam minhuma, akajalia kila moja katika kufuru hizi mbili kufran mustaqillan, ni ukafiri unaojitegemea. Ni itikadi mbili tofauti na kila itikadi ni ukafiri. Waqala ta'ala, Sheikh akataja dalili nyingine, waja'alu lillahi shuraka aljin, washirikina wakamjalia Allah subhanahu wa ta'ala ushirika katika majini, kwamba majini nao wakapewa haki ya kuabudiwa ambayo ni haki ya Allah, wakawaabudu majini pamoja naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khalaqahum, hali ya kuwa Allah amewaumba washirikina hawa na hawa ambao wanawaabudu pia nao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wakawaabudu viumbe wenzao. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, wakamzushia Allah kuwa anao watoto wa kiume na watoto wa kike bighairi ilmin, ay bighairi dalil, hali ya kuwa hakuna dalili inayothibitisha aqida hiyo. Fafarraqa baina kufrain, aya hii pia imetofautisha kufuru hizi mbili. Waja'alu lillahi shuraka aljinn, hiyo ni kando. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, na hiyo ni kufuru nyingine kando, kama aya iliyotangulia. Wadalilu ala hadha aidan, na ushahidi wa haya vile vile kwamba wale waliokufurishwa wa mwanzo, washirikina wa mwanzo, sio kwa sababu ya itikadi ile moja tu kwamba malaikatu banatullah, hapana. Ushahidi anna alladhina kafaru biduaihim lat, wale waliokufuru kwa kuwaomba wale masanamu au watu wema ambao yalikuja yakatengenezwa masanamu kwa majina yao. Mushirikin walijitengenezea masanamu yao kisha wakafanya taawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakayapachika kwa washirikina wao, kwa miungu yao. Maa kaunihi rajulan salihan, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mwema, lam yaj'aluhu ibna Allah, wao hawakuitakidi ni mtoto wa Allah, lakini kosa lao hilo limewatia katika kufuru. Walladhina kafaru biibadati aljin, na wale waliokufuru kwa kuabudu majini, Lam yaj'aluhum kadhalik, hawakuwaabudu kwa kuwa eti ni watoto wa Allah. Wakadhalika aidan, na kama hivyo vile vile alulamau fi jami'i almadhahib alarba'a, wanawazuoni katika madhehebu zote nne maarufu, yadhkuruna fi babi hukmi almurtad, ukisoma vitabu vyao vya sheria wanapokuja katika mlango wa kutaja hukumu za mtu aliyeritadi, wanataja anna almuslima, kwamba muislamu yoyote idha zaama anna lillahi waladan fahuwa murtad, akidai kwamba Allah ana mtoto basi mtu huyo ameritadi. Hilo ni kosa. Wa in ashraka billahi fahuwa murtad, na akimshirikisha Allah vile vile ameritadi. Kwa hiyo ni mambo mawili haya tofauti. Wayufarriquna baina an-naw'aini, na wanazitofautisha aina hizi mbili. Wa hadha fi ghayati alwuduh, mwambie hili liko wazi. Kwa hiyo hoja yako sio sahihi kwamba wale walikufurishwa kwa sababu ya itikadi kwamba malaika ni watoto wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani imeeleweka hiyo. Shubha nyingine, wa in qala, akikuletea shubha akasema Allah jalla wa ala anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hoja hii imetangulia huko nyuma kama mnakumbuka. Faqul hadha haqqun, akisoma aya hii kwamba ni hoja ya kujifungamanisha na mawalii, kwamba Allah jalla wala anasema hakika mawalii vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Faqul hadha huwa alhaq, mwambie hii ni haki, haina shaka. Walakin la yu'badun, pamoja na kwamba ni mawalii ndiyo, na hiyo ni haki, lakini hawaabudiwi. Kule kuwa kwao ni mawalii na vipenzi wa Allah, hawaabudiwi. Wa nahnu lam nadhkur illa ibadatahum ma'a Allah, na sisi tunalolitaja au tunalolipigia kelele na kulizuia, ibadatuhum ma'a Allah, ni kule kuwashirikisha na Allah katika ibada. Wa shirkuhum ma'ahu, na kule kuwashirikisha pamoja na Allah. Wa illa falwajibu alayka hubbuhum, tofauti na hivyo ni kwamba ni wajibu kuwapenda mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, wattiba'uhum, na kuwafuata hawa vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal iqraru bikaramatihim, na kukubali karama zao. Allah anao vipenzi katika waja wake na ametuamrisha tuwatambue na tuwapende na tusiwafanyie uadui. Nadhani mnafahamu hadithul qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Kwa hiyo sisi hatuwakatai mawalii, manake moja ya shubha wanazozitaja watu wa batil kwamba ninyi tunkiruna karamatil awliya, mnakataa, hamkubali karama za mawalii na watu wema. Tunasema hapana, tunakubali wapo auliyaullah, wanazo karama Allah amewatukuza nazo, lakini haimaanishi tuwashirikishe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajhadu karamati al-awliya illa ahlul bid'i wad-dalalat, hakuna anayekanusha na kupinga karama za hawa mawalii ila ni watu wa bid'a na upotevu. Wa dinullahi wasatun, lakini dini ya Allah wasatun, ipo kati na kati, baina tarafain. Na hili huwa tunalisema siku zote. Ukitaka kupata kipimo kizuri yanapokuja mambo ambayo yamekuweka kwenye utata, siku zote ndugu zangu, haki iko baina ya ncha mbili, baina alghulu wat-tafrit. Haki ipo hapo katikati. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Ndio anasema wa dinullahi, na dini ya Allah ambayo ni sahihi, wasatun, iko katikati, baina tarafain, kati ya ncha mbili, baina alghulu wal ifrat. Tumeelewana? Wa hudan baina dalalatayn, na dini ya haki, wa hudan ni uongofu ambao baina dalalatayn, upo baina ya upotevu wa namna mbili, inakuwa iko katikati hapo. Wa haqqun, na dini ya Allah ni haki ambayo baina batilain, iko katikati ya batili mbili. Ghulu ni batil, ifratu ni batil, iko hapo katikati. Hicho ndio kipimo. Fa idha arafta anna hadha alladhi yusammihi almushrikuna fi zamanina, utakapoelewa na ukatambua vizuri kwamba haya ambayo yusammihi almushrikuna fi zamanina, wanayaita washirikina wa zama zetu al-i'tiqad, wanayoyaita itikadi, huwa shirku alladhi unzila fihi alquran, ndio ushirikina wenyewe hasa ambao kwa sababu yake imekuja Qur'ani kuukemea. Waqatala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa alayhi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amepambana na watu kwa sababu ya ushirikina huo. Ukijua hivyo, fa'alam, sasa tambua, anna shirkal awwalin, kwamba ushirikina ule wa watu wa mwanzo, akhaf, una nafuu, min shirki ahli waktina, kuliko ushirikina wa watu wa wakati wetu huu, bi amrain, kwa mambo mawili. Hapa sasa shekhe anataka kufanya mukarana, anataka kukompea kati ya mifumo waliokuwa nayo washirikina wa mwanzo na mifumo walionayo washirikina wa sasa, ili upate kuona kwamba ni kiasi gani washirikina wa sasa uelewa wao ni mdogo kuliko washirikina wenzi wao wale wa mwanzo. Kwa mambo mawili. Ahaduhuma, moja ya mambo hayo mawili, anna al-awwalin, ni kwamba washirikina wa mwanzo wao la yushirikun, hawafanyi ushirikina wao, wala yad'una almalaika, wala hawawaombi malaika, wal awliya, na mawali, wa au wal awliya awthana ma'a Allah, na wale mawali kuwa ni washirikina wanawashirikisha na Allah, ni washirika wa Allah, illa firraha, wao ilikuwa wanaposhiba ndipo wanapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapokuwa katika neema, amani imetawala, mambo yao yanakwenda vizuri, hawana vita, hawana nini, hapo ndipo wanapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati wa matatizo, fayukhlisuna lillahi din, wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala maombi. Allah jalla wa ala anasema, wa idha massakumud dhur, na pindi yanapokusibuni madhara, fil bahri, baharini, dhalla man tad'un, wanapotea wote wale mnaowaabudu kwenye utaratibu wenu, waungu wenu wote mnawasahau, illa iyahu, ila yeye tu mmoja anabaki Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wanafanya ikhlas kwa sababu wanajua kwamba wale waungu wao hawana uwezo na hili. Sasa falamma najjakum ila albarri, pindi anapokuokoeni akakupelekeni bara, yani nchi kavu, akakutoeni baharini, a'radhtum, mnakengeuka.
Wa kana al-insanu kafura, na kwa hakika tabia ya mwanadamu amekuwa ni mwenye kukufuru sana. Kafuran ay kathirul kufri, mwingi wa kufru, ndio tabia yake. Wa qawluhu, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni dalili nyingine kwamba washirikina wale wa mwanzo walimtambua Allah kwamba ndio mwenye haki ya kuombwa peke yake wanapokuwa katika matatizo. Allah anasema, ananukuu hali zao, qul araaitakum, waulize ewe Muhammad, waambie mwaonaje, niambieni, in atakum adhabullahi, ikiwa itakujieni adhabu ya Allah, au atatkum saa, au kikakujieni kiyama, aghaira Allahi tad'un, je, asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtakayemuomba? In kuntum sadiqin, ikiwa ni wa kweli katika ibada zenu, itakapokuwa imekuja adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala au kiyama, ni kweli mtawaomba hao waungu wenu mumsahau Allah? Bal iyahu tad'un, bali yeye peke yake Allah ndiye mtakayemuomba au ndiye mnayemuomba. Fayakshifu ma tad'una ilayhi, anakuondosheeni kile mnachomuomba kwa sababu yake, inshaa, pale anapopenda. Watansauna ma tushirikun, wakati huo mnasahau yote mnayomshirikisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo ilikuwa hali ya washirikina wa mwanzo, lakini bado Allah pia akatunukulia hali zao, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massal insana dhurrun, na pale yanapomsibu mwanadamu madhara, daa rabbahu, anamuomba bwana wake, Mola wake mlezi, muniban ilayhi, hali ya kumwelekea kikamilifu, manake kwa ikhlas, ila qawlihi ta'ala qul tamatta'a bikufrika qalilan. Yani kama unajua wa kuombwa ni Allah, lakini umefanya tu ukaidi, endelea na ukafiri wako, lakini kwa muda mchache. Innaka min ashabin nar, kwa sababu wewe ni katika watu wa motoni. Na Allah jalla wa ala tabia yake au utaratibu wake, yumhil wala yuhmil, anampa mtu muhla, muda, lakini hapuuzi. Alafu na huku kupewa muhla au muda, maana yake la'allaka turaji'u nafsaka fatatub, na hii ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda ukajirudi ukatubu, ikawa ni kwa maslahi yako. Allah hamvizii mtu kwamba afanye kosa ili amchukue pale pale apate kumwadhibu, kwa sababu akimwadhibu hapati maslahi yoyote, bali huruma yake imetangulia hasira zake na ghadhabu zake. Ndio maana unaona mtu anafanya jeuri, anafanya maovu mbalimbali, lakini bado Allah anampa taufiki ya tauba, anatubu, anarejea. Watazame hata masahaba ridwanullahi alaihim, ukisoma historia zao baadhi yao kabla ya Uislamu, wasema sasa huyu pamoja na yote aliyoyafanya dhidi ya Waislamu, alafu Allah amempa hidayah, ameongoka, alafu khalas. Naam, Allah ni rahim. Wa qawluhu ta'ala, na maneno yake Allah jalla wa ala aliposema, wa idha ghashiyahum mawjun, na pindi yanapowafunika mawimbi, kadhulali, kama mawingu mazito. Wakati mwingine wale wanaoshughulika kwenye shughuli za majini wanajua haya mambo. Linakuja wingu linafunika, huoni chochote, na unakuwa na yakini kabisa kwamba khalasi, huu ndio mwisho wetu, au sio? Wa idha ghashiyahum mawjun, na pindi yanapowafunika mawimbi, kadhulali, kama mawingu, da'u Allah mukhlisin lahu din, hapo sasa wanamuomba Allah hali ya kumtakasia maombi na dua, Lakini Allah Jalla wa Ala anapowaokoa wanarudi tena, wafanyaje? Wanakengeuka. Faman fahima hadhihi almas'ala. Sasa Sheikh anasema ukielewa masala haya vizuri, masala gani nakuulizeni? Ukielewa masala haya yapi? Hatuko pamoja. Ukielewa masala haya kwamba washirikina wa mwanzo ushirikina wao ulikuwa ni wakati wa neema, lakini kwenye shida wanarudi kwa nani? Kwa Allah. Kwa pamoja. Atakayeelewa vizuri masala haya, allati waddahaha Allahu fi kitabihi, ambayo Allah kayaweka wazi katika kitabu chake, wahia, nayo masala yenyewe ni haya, anna almushrikina alladhina qatalahum rasulullah, kwamba washirikina ambao Mtume swalla sallam aliwapiga vita, yad'una Allah ta'ala, wao walikuwa wakimuomba Allah mtukufu, wayad'una ghairahu fi raha, na wanachanganya kuwaomba wengine lakini katika raha. Kwa hiyo wakati wa raha ndipo wanaposhirikisha, wanarudi kwa Allah kidogo na wanarudi kwa waungu wao kidogo wakati wa raha. Wa amma fi dhurri wa shidda, ama wakati wa madhara na matatizo, fala yad'una illa Allah wahdahu la sharika la. Walikuwa na utambuzi kwamba hapa sasa wa kuombwa ni Allah peke yake pasina mshirika. Wayansauna sadatihim, wanawasahau mabwana wakubwa wao. Ukilijua hilo, tabayyana alfarqu baina shirki ahli zamanina wa shirki alawwalin. Hapa utaona tofauti ya ushirikina wa watu wa zama hizi na wale wa mwanzo. Au nyinyi mnasemaje? Siko wazi? Walakin aina man yafhamu qalbuhu hadhihi almas'ala fahman rasikhan, wallahu almusta'an. Sheikh anashangaa, lakini wako wapi sasa ambao nyoyo zao zitayafahamu masala haya ufahamu wa kina, ufahamu wa ndani, wallahu almusta'an. Leo ukianzisha mjadala na mtu ambaye ni kuburi sufi aliyejifungamanisha na mambo ya kuabudu makaburi, hoja hizi ukizitazama ndugu zangu, ndio maana kitabu hata jina lake KashfuShubhaat, kufunua, kuondoa utando wa shubha ambazo zimewavaa watu katika ushirikina wao, hali ya kuwa wanadhani wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hoja ni hizi hizi. Kwa hiyo kumbuka tulipoanza katika mukaddima kwamba kitabu hiki pamoja na udogo wake wa umbile, lakini wallahi ukikielewa vizuri unakuwa umepata msingi mkubwa sana wa kuweza kumsaidia mtu ambaye ameelewa mambo ndivyo sivyo, ameielewa ibada ndivyo sivyo, na ameelewa ushirikina ndivyo sivyo. Kwa hiyo hata baada ya semina uwe na utaratibu wa kukirejea kitabu hiki, kwa sababu ukweli usiopingika ni kwamba tuliko kwenye jamii kumeoza, ushirikina ni mwingi mno, na wengine sio kwa sababu wanaona ladha katika ile shirki, wamekuta mambo hayo, wameyapokea hivyo, hawajasoma dini. Kwa hiyo mtu anakwenda tu maskini hajui. Al-amru thani, jambo la pili linaloonyesha kwamba washirikina wa zama zile wana nafuu kuliko washirikina wa sasa, anna al-awwalin yad'una ma'a Allahi unasan muqarrabina inda Allah. Wale washirikina wa mwanzo, wale waungu wao waliowashirikisha pamoja na Allah, unasan ni watu muqarrabina inda Allah, watu wema walio karibu na Allah kwa wema wao. Imma anbiya, aidha walijifungamanisha na manabii, au wa imma auliya, au ni watu wacha Mungu vipenzi wa Allah, wa imma malaika, au wengine waliabudu malaika. Wayad'una ashjaran, Nirudie hapo kwa umuhimu. Anna al-awwalin, fungua akili vizuri upate kuielewa vizuri hoja hii. Anna al-awwalina, ya kwamba wale washirikina wa mwanzo, yad'una ma'a Allahi, wanamshirikisha pamoja na Allah, unasan, watu ambao muqarrabina inda Allah, ukiwatazama ni watu watukufu, wako karibu na Allah, kama hawa wafuatao. Aidha itakuwa ni manabii. Hapa Sheikh anakusudia kukuchanganulia kwamba shirki ya watu wa mwanzo walijifungamanisha na vitu tofauti tofauti. Wao wapo ambao walijifungamanisha na manabii, na wengine walijifungamanisha na wema wengineo wasiokuwa manabii, na wengine walijifungamanisha na malaika. Mpaka hapo. Au kama sio hao, wayad'una ashjaran, wako ambao itikadi zao walizifunga kwa miti, au ahjaran, au mawe, muti'atan lillah laysat asiya, vitu ambavyo kwa kawaida vinamtii Allah wala havimuasi Allah. Vitu gani anavyokusudia? Miti na mawe. Mnajua kwamba viumbe hivi vinamtii Allah kwa sababu ni jamadat, vinaishi katika mfumo na utaratibu ambao Allah kaviwekea, haviwezi kukiuka. Kwa hiyo viko tahta taatillah, viko chini ya utii, chini ya mfumo na utaratibu alioviwekea Allah. Kwa hiyo Sheikh hapa anataka ufungue akili yako uelewe kwamba bora aliyeabudu jiwe, bora aliyeabudu mti, bora sio bora kwamba yafaa, yani ukikompea upotevu, maana kuna upotevu ambao nafuu kidogo. Sawa? Sasa njoo utazame wa sasa. Wa ahlu zamanina, lakini wa zama zetu, yad'una ma'allahi unasan, wanamshirikisha na Allah na watu ambao min afsaqin nasi, ni katika watu waovu kabisa. Na hili liko wazi. Kiwatazama hao wanaoitwa huyu ni wali wa Allah bwana, muovu, chawi, wachawi kubwa kabisa ndio wanaitwa hawa ni mawali. Huu ndio ukweli. Walladhina yad'unahum, na wale wanaowaomba, humul ladhina, ndio wale wale ambao yahkuna anhumul fujura, wanasimlia wao wenyewe kutoka kwa wale mabwana wao maovu mbalimbali, minazina wasariqa wa tarki sala wa ghairi dhalik. Hao wanaoitakidiwa ni mawalii, hata kusali hawasali. Lakini definition ya wali ni nani? Qur'ani imemueleza wali, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Huyu ndiye wali. Sasa hivi unaweza kusema huyu ni wali mkubwa, kasoro yake haswali tu. Inawezekana maneno. Yaani kama kusema huyu jamani mcha Mungu sana ila tu anazini. Maaqul hadha? Abadan. Kwa hiyo unaiona tofauti. Kumbe washirikina wa mwanzo walikuwa na utambuzi kuliko washirikina wa sasa. Walichagua vitu ambavyo aqrabul ashya inda Allah. Lakini hawa wa sasa, au alladhi ya'taqidu fi salih au alladhi la ya'si, tuko eh? Naam. Au alladhi ya'taqidu fi salih au alladhi la ya'si mithli al-khashabi wal-hajari ahwanu mimman ya'taqidu fi man yushahadu fisquhu wa fasaduhu wa yushhadu bihi. Sasa anasema ukitaka kukompea kati ya waovu hawa wawili, nani atakuwa na unafuu? Yule ambaye itikadi yake ameifungamanisha na mtu mwema, japokuwa haifai taban, kaifungamanisha na mtu mwema, Au mtu asiyekuwa na maasi kama vile, au viumbe visivyokuwa na maasi kama mbao, mawe, miti. Ahwanu mimman, huyu ana nafuu kuliko yule ambaye ya'taqidu fi man yushahadu fisquhu wa fasaduhu, amejifungamanisha itikadi yake na mtu ambaye ufasiki wake na ufisadi wake uko waziwazi na unaonekana. Hii ni hali ya pili ya kwamba washirikina wa zamani wana nafuu kuliko washirikina wa sasa. Imeeleweka? Almas'alatu al-ukhra al-iqraru bila ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa imtithalu ba'd al-awamiri la yadfa'u an ubadi al-quburi shirka. Hii ni kadhia nyingine. Kule kuitakidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kule kuitamka shahada na kutekeleza baadhi ya maamrisho hakuwaondoshei ushirikina watu waliojifungamanisha na makaburi. Nikupe maelezo ili tutakaposoma uelewe vizuri. Washirikina waliojifungamanisha na ibadatul qubur, tunapowaambia haya mambo ni shirki, wakati mwingine anafanya mambo ambayo ni kufuru, ukimtahadharisha anakwambia ninyi bwana mna ghuluu katika dini, mnawakufurisha Waislamu wenzenu. Wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wametamka shahada, wanaswali Ramadhani, wanafunga, ndio kutekeleza baadhi ya maamrisho, sio? Shahada anayo lakini hajui maana yake taban. Maana ukitamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah inakuondosha huko kwenye ushirikina, lakini umetamka shahada usiyojua maana yake, hilo moja. Unaswali swala ambayo haina tija, habaa manthura, kwa sababu kama unaswali na unafanya shirki hamna kitu. Ramadhani kija unafunga, sheitani anakupambia. Kumbukeni nilisema kwenye jalsa yetu ya kwanza wakati ninafungua jalsa hii ya kitabu chetu, nikasema miongoni mwa mbinu za sheitani katika kumuinda mwanadamu, wakati mwingine anakupambia baadhi ya matendo unaridhika nayo ukaona uko sawa, lakini anakuingizia kitu ambacho kinakwenda kufyeka matendo yote haya. Wewe unayaona kwamba una akiba, lakini kumbe umebeba alhaqibatul mathquba, mfuko uliotoboka. Unajaza matendo alafu yanamwagika, unakwenda umebeba mfuko lakini kumbe ni mtupu. Alkisul mathqub, mfuko uliotoboka. Unaonaje mtu unakwenda kuhemea na kapu lako lakini limetoboka, alafu unajitahidi kuzunguka katika bidhaa mbalimbali, niwekee hii, niwekee hii, lakini kila ukiweka vinapitiliza, vinapitiliza, unakusanya tu alafu unarudi nyumbani na kapu lako. Sawa? Huu mfano uzingatie vizuri. Sasa leo inawezekana mtu, na haya niliyasema na ninarudia kuyasema, anazingatiwa ni shekhe lakini mpiga ramli. Hatari kubwa inakuja pale ambapo anajaribu na yeye kuwaaminisha watu kwamba ni jambo la kawaida, anaweza mtu kuwa ni shekhe alafu mpiga ramli na jamii ikakubali hivyo. Haya ndio mambo tunayoyaishi, wako watu wengi mfano huo, au unasema uongo? Na jamii imewaweka mbele kama ndio viongozi wao wa dini, lakini ni mshirikina huyu. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo inafika pahala yubariruna af'alahum, haya matendo yao wanajaribu kuyatengenezea hoja ya kuyatetea. Ndio utasikia mtu anakuambia ramli ni kama x-ray. Mbona ukienda hospitali unachukuliwa vipimo, unachukuliwa maelezo ili utibiwe? Na mtu anasema kwa kinywa kipana kabisa, haogopi.
Sasa wale wasiojua katika Waislamu wanaona kumbe ni kawaida tu, mbona kama ingelikuwa haifai mbona shekhe fulani anafanya. Wallahi ni hatari kubwa sana. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. Allahu almusta'an. Bora ubebe yako. Kukosea unaweza ukakosea kama mwanadamu, lakini kosa kubwa ni kutetea yale makosa. Wallahi kutetea batil ni dhima kubwa sana, kwa sababu nyuma yako utabeba watu wengi mno ambao wamekuamini kama kiongozi wao, kama shekhe wao, kama mtaalamu wao. Kwa hiyo kila utakachofanya anta uswatun fihim. Ni hatari kubwa sana. Wakati mwingine kuwa mbele ni hatari, kwa sababu watu wanakutazama kama ndio role model wao, yani kwamba utakachokifanya kiko sawa, kwa sababu wewe anta rajulu din, wewe ni mtu wa dini, msomi. Kwa hiyo watu yaktaduna bika yaj'alunaka uswatan lahum, wao wanakuona wewe ni kiigizo chao. Wallahi tuchukue tahadhari ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Sasa unwani hii al-iqraru bila ilaha illa Allah, kule kuikubali hii kalima an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa imtithalu ba'dhi al-awamir, na kutekeleza baadhi ya maamrisho ya dini baadhi. Jambo hilo la yadfa'u, haliwatetei, haliwahami, an ubadi alqubur, kuwatetea wale wanaoabudu makaburi kwamba wasiwe ni washirikina. Ukasema unamhitaji mshirikina wakati ametamka kalima ya la ilaha illa Allah bwana. Unamhitaji mshirikina wakati hata kuhiji ameishahiji bwana. Anafunga Ramadhani, anaswali swala tano, unamuita mshirikina. Acheni mambo yenu bwana, mnawakufurisha watu. Sikiliza hoja za kisheria hapa. Wa idha tahaqqaqta anna alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wasallama asahhu uqulan wa akhaffu shirkan min haula fa'lam anna lihaula'i shubhatan yuridunaha ala ma dhakarna wa hiya min a'zami shubahihim fasghi bisam'ika lijawabiha. Sheikh anasema wa idha tahaqqaqta, utakapokuwa umejihakikishia vizuri, anna alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba wale ambao amepambana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, asahhu uqulan, walikuwa na akili safi sahihi, wa akhafu shirkan min haula, na shirki yao ilikuwa na unafuu kuliko ya watu wa sasa. Fa'alam, sasa jua, anna lihaulai shubhatan, kwamba hawa wa sasa wanayo shubha, yuridunaha, wanayoileta, ala ma dhakarna, kwa yale tuliyataja hapo nyuma. Wa hiya, na hiyo shubha, min a'dhami shubahihim, ni katika shubha kubwa miongoni mwa shubha zao. Fasghi bisam'ika, fungua sikio lako usikilize, lijawabiha, majibu ya shubha hiyo. Wahia, shubha yenyewe ni hii, annahum yaqulun, kwamba wao husema hivi, innal ladhina nazala fihimul qur'anu, hakika wale washirikina ambao kwa sababu yao imeshuka Qur'an kutaja ushirikina wao, la yashhaduna an la ilaha illa Allah, wao walikuwa hawana kalima, walikuwa hawatamki shahada. Wayukadhibuna ar-rasul, bali wao walikuwa wanamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayunkiruna al-ba'th, kadhia yao nyingine walikuwa wanakataa habari ya kufufuliwa. Wayukadhibuna al-Qur'an, lakini kesi yao nyingine walikuwa hawaiamini Qur'an, na haya yote ni kweli. Wayajalunahu sihran, Walijalia hii Qur'ani ni uchawi aliyokuja nao Muhammad, na hili ni kweli. Umeziona hoja hizo? Kwamba vipi mnatufananisha na hao? Wao walikuwa kesi zao ni hizo. Wa nahnu, lakini sisi nashhadu an la ilaha illa Allah, si tumetamka shahada tumeikubali. Wa anna Muhammadar Rasulullah tunakubali. Wa nusaddiqul Quran, Qur'ani tunaisadikisha. Wanaisadikisha kweli? Qur'ani imekataza shirki, sasa mnaisadikisha vipi? Tayib, wa nu'minu bil ba'thi, na tunaamini kufufuliwa kupo. Wa nusalli, pia tunasali. Wanasumu, pia tunafunga. Fa kaifa taj'aluna mithla haula? Umeiona hoja eh? Vipi mnatufananisha na wale? Hii inanikumbusha kitu kimoja ndugu zangu. Najua kuna Waislamu mpaka sasa hivi hawaamini kwamba Mashia ni makafiri. Ha? Na ukiwaambia mtu anasema mbona wanahiji? Umeiona hoja? Mbona wanahiji? Kwa hiyo kuhiji tu basi amekuwa Muislamu. Lakini nani anahiji? Kwani kila anayekwenda hija amehiji? Kuna watu wanakwenda kutalii wanarudi kwa sababu pesa wanazo. Na Allah ndiye anayejua nani amehiji hija yenye kukubaliwa. Sawa sawa. Kwa hiyo usihadaike na haya matendo ya dhahiri. Hiyo shahada ili ikubaliwe ina vigezo na masharti. Hiyo la ilaha illa Allah imetajwa, la ilaha illa Allah ni sawa na ufunguo. Ufunguo ili uweze kufungua lazima uwe na meno. Ndivyo sivyo? Ukienda na ufunguo usiokuwa na meno haufungui, ndio la ilaha illa Allah. Sasa sio kila aliyetamka la ilaha illa Allah ni Muislamu, abadan. Hata wanafiki walitamka shahada, lakini Uislamu wao haukutambuliwa. Idha jaaka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, lakini Allah aliwatambua shahada yao? Abadan. Kwa hiyo sio kila anayetamka shahada shahada itakuwa na maana kwake, la. Mmeziona hoja hizo eh? Sikiliza majibu sasa. Waljawabu annahu la khilafa baina alulama'i kullihim. Jawabu ni kwamba hakuna tofauti baina ya wanawazuoni wa Kiislamu wote. Anna ar-rajula idha saddaqa rasulallah, kwamba mtu akimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shay'in, katika jambo, wakadhabahu fi shay'in, na akamkanusha katika jambo, annahu kafir. Meliona hilo? Ichukue hiyo, ni hoja ya msingi mno. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd? Haiwezekani. Allah amekutaka uingie katika sheria mzima mzima. Udkhulu fi silmi kafatan. Sasa unasema mimi nachagua shahada, nachagua saum, nachagua hija, lakini zaka, zaka mali. Unaona Abu Bakar radhiallahu anhu alivyosimama msimamo wa kupigana na murtaddin. Umesoma katika tarikh, katika khilafa ya Abi Bakri alisema la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, nitapambana na yule ambaye atachagua katika dini kwamba kuswali tutaswali, lakini zaka hapana, hapana, kwa sababu yote ni misingi ya dini. Kwa hiyo man saddaqa ar-rasula sallallahu alayhi wasallam fi shay'in wa kadhabahu fi shay' annahu kafir lam yadkhul fil islam, huyo anazingatiwa bado hajawa Muislamu. Wakadhalika, na vile vile wamekubaliana wanawazuoni wote wa Kiislamu, Idha amana bi ba'dhi alquran, kwamba mtu akiamini baadhi katika Quran, wajahada ba'dahu, akakanusha baadhi nyingine, kaman aqarra bitawhid, kama aliyeikubali tauhidi, wajahada wujuba as-sala, lakini akakanusha wajibu wa swala, au aqarra bitawhidi was-sala, au amekubali tauhidi na swala, wajahada wujuba az-zaka, lakini zaka akaikanusha, au aqarra bihadha kullihi, au akayakubali yote, kakubali tauhidi, kakubali swala, kakubali zaka, wajahada as-saum, lakini akakanusha saum, au aqarra bihadha kullihi wajahada al-hajj. Wanawazuoni wanakubaliana kwamba huyo bado hajawa Muislamu. Walamma lam yanqad unasun fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam lilhajj. Sikiliza tukio hili. Walamma lam yanqad, na pindi ilipokuwa hawakutii baadhi ya watu, unasun, baadhi ya watu, fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, zama za mtume sallallahu alaihi wasallam, lilhaji, kunako ibada ya hija, anzala Allahu fi haqqihim, Allah aliteremsha kwa ajili yao kauli yake anaposema walillahi ala nnasi, walillahi, na iwe ni kwa ajili ya Allah. Aya hii inahitaji uielewe vizuri, na ndio maana nimesema sio kila anayekwenda hija amehiji. Iwe walillahi, unaenda hija lillahi, iwe ni kwa ajili ya Allah. Ala nnasi, lazima juu ya watu. Hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, kule kwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah kwa mwenye uwezo wa kufika aende, lakini kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kafara. Kwa hiyo walipoweka mgomo baadhi ya watu, aya hii imeshuka, ndio maana unaona mwisho imekuja alhukmu bil kufri. Waman kafara, atakayepinga akakanusha akakufuru, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atambue kwamba Allah ni mkwasi, hawahitaji walimwengu, tajiri amejitosha. Hija yako haimuongezei chochote na kugoma kwako hakumpunguzii chochote. Waman aqarra bihadha kullihi, na atakayekubali hizo nguzo zote tano za Uislamu, wajahada alba'tha, akakanusha moja tu kwamba mimi yote nayakubali, lakini kufufuliwa sidhani kama ni kweli, akakanusha kufufuliwa, kafara bil ijma, huyu ni kafir kwa ijma ya wanawazuoni. Wa halla damuhu, akihukumiwa kwamba amekufuru, damu yake inakuwa ni halali kwa dalili. Wa maluhu, na mali yake, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah jalla wa ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wakataka kutofautisha baina ya Allah na mitume wake, wayaqulun, na wakasema nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, tunayakubali baadhi na mengine tunayakanusha. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kufanya njia ya kutofautisha baina ya Allah na mitume wake. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri hasa. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia makafiri adhabu yenye kudhalilisha. Sasa weka kituo hapo, weka kituo hapo tulipofika. Kwa dakika zilizosalia chache, kwa sababu mwalimu anakuja, tutumie muda huu kuchukua zawadi zetu, au mnasemaje?